Kuna mwenetu pale inaaminika amesainiwa na Bandari FC. Tulipopata hiyo habari, tumeshangilia, tumesherekea juu katika Jomvu constituency yeye ndiye amechukuliwa huyo mtu mmoja, ushaona? Sasa tukarudi tukajiuliza, hebu tulieni mazee. Tukaanza kuchambua history ya signing. Unajua Bandari ni timu moja inaaminiwa hapa pwani sana, ushaona? Kwa nini? Ukiangalia hizi miji tuseme Kisumu, Nairobi, Mombasa, labda Nakuru imekuja hivi majuzi, lakini zilizokuwa hapo awali hizi tatu zinaaminika ndio the Kenyan cities, ushaona? So utaona Nairobi kuna matimu kadhaa, kuna Mathare pale, kuna Kariobangi, kuna Gor Mahia iko na ngome zake Nairobi, FC Leopard iko na ngome zake Nairobi, Nairobi City Stars wako pale, kumaanisha kuna matimu mingi. Nairobi ni ngome zao. Sasa ukirudi Kisumu pia utapata Muhoroni iko pale, Western Stima pia ilikuanga pale, wao walishushwa daraja, ushaona? Tukisema pia Sony Sugar pia wanaweza ngome zao zinaweza kwa Kisumu, kumaanisha kuna timu zaidi ya moja ambapo inadhaminiwa kwa ile maeneo, ushaona? Lakini Mombasa wanaamini timu moja tu, Bandari FC. Sasa mshikaji akipata nafasi kujiunga na Bandari, hiyo tayari tunafurahia juu amefuzu, ushaona? Sasa tukaanza kuchambua story ya huyu jamaa, oh, mwenetu ameenda, lakini wewe hebu tulieni tuanze kuangalia. Tukaangalia, huyu dogo vipi, ameenda kusaini lakini ako na Arsenal jezi, jezi ya Arsenal vipi? Unajua kwenda na jezi ya timu nyingine, to make it worse, tuseme ni jezi ya uzunguni, lini vipaji vya Kenya zitakuja kuchipuka kama unaweza enda na jezi ya timu nyingine pale? Alivaa jezi ya Arsenal vile mnavyoona hapo. Haya, unajua kwenda na jezi ya Arsenal pale na unaenda Bandari inamaanisha nikaa kwenda zile kulikuwa na rap battle yani. Hapa ni rap battle sawa. Watu ushapanda, mizuka zimepanda pale, watu wana rap nini na nini, ma freestyle nini. Alafu mtu wa next. So watu wanajua style ni freestyle yani ni rap. Alafu mshikaji kashika microphone anaanza kuanza kuimba kora za Lavidavi. Unajua mpaka ulize nini issue tena. So mwenetu alivaa jezi ya Arsenal, tukasema labda juu ukiangalia mwenyewe anapenda Arsenal, hadi mtaani tunamuita Matasaka. Ushaona? So hiyo ni kosa la kwanza tuliona. Kosa la pili, background ya ile maeneo. Background kwa ufupi, unajua ukiangalia hizi signing huwa zinafanywa Kenya ama niseme hata nchi za nje. Ukiangalia background, kuna ule mdhamini, yule sponsor, lazima kuwe na mdhamini pale, kama niseme kama Gor Mahia vile mnaona, unaona hata Manchester utaona kuna mdhamini, lebo zake ziko pale, lakini wa huu mwenetu hata watermark ya klabu unajua kama pigwa picha sawa, kama kuna hiyo nembo inafaa kuwe na ka watermark, hakuna watermark. Sasa hizi swali bana mbona tumechezwa hapa nini? Lakini tuko Kenya, kila kitu yawezekana. Kosa la tatu, tuangalie hiyo portrait vile alivyobeba ile karatasi ya saini. Unajua tumezoea, yani wao wanasema mazoea yana tabu. Tumezoea mtu akisaini inakuwa chini, Ushaona? Ameshika kalamu, jikalamu chake ameshika na karatasi yenyewe liko juu kama juu ya dawati ama juu ya meza. Ushaona? Anasaini. Lakini au mwenetu amelibeba, sijui alikuwa alazimishwa, hatuelewi. Yaani contract imebebwa hivi, sijui for photo attention ama nini. Hiyo ni kosa la tatu tumechambua pale na washikaji wangu. Ushaona? Haya, kosa la nne pia, unajua mtu akisainiwa, watu tumezoea kuna ka social media ya ile ile team, social media account ndio inatangaza, lakini ya huu mwenetu mabloga ndio wanasukuma. Tumechezwa nini? Juu hata tukiangalia official account ya Bandari, tukiangalia hakuna hata penye wamesema hiyo story hiyo, ama hatuelewi. Mtuambie mazi, hatuelewi kabisa. Hiyo ni kosa la nne. Kosa la tano, tarehe ya kandarasi, ile contract. Mwenetu ameenda tu pale akaandika jina, ushaona, ile date ya contract haijajazwa. Bado tuwajiuliza kuna issue hatuelewi hapa nini? Ama kama tuelewi basi watuelimishe, juu unajua mimi huwa nasema nikiamka asubuhi mimi ni fala, kurudi jioni kuna kitu kipya nimesoma. Sasa kama sielewi watuambie, au sio? Hiyo ni kosa la tano. Tunaweza sema kitu sawa pale ni jina tu, yani si kosa. Hii ya namba 6 si kosa, juu jina iko sawa, jina ameandikwa tu sawa. Ushaona? Sawa, tunajiuliza hii kitu, unajua tuko kwa ulimwengu wenye mtandao limepenya sana, labda jikaratasi hii ya contract inaweza tolewa tu mahali tu kwa saiba fulani tu hapo hivyo na liandikwe jina. Ushaona? Hatuelewi, watusaidie kuelewa. Aya, kosa la mwisho sasa pale, unajua ukisaini lazima kuwe na wale washikadau, kama seme kama kochi, ukisaini pale lazima aonekane pale kwa picha. Kama si kochi, labda mdogo wa kochi, kama kochi alikuwa ameshikana. Lakini mwenetu ako tu peke yake, mbona tuelewi? Maswali kama haya nisaidieni na wenzangu kama mimi pia tuelewe, yani mtuelimishe. Hatupingi kama mwenetu amechukuliwa, raha kwetu, makofi zitakuwa za kilo, au sio? Tafakari ya babu.